Siku ya mwisho ambayo tulikutana, nakumbuka alikuwa Zanzibar kwenye harusi. Tuliongea tu kuhusu tusimame katika ndoa zetu, sisi ni wanawake, na wasioziheshimu mwisho wa siku watakuja kuziheshimu, kwa sababu sisi wenyewe tunaziheshimu na tunaamini kwamba tuko sahihi na ni kweli Mungu ndio ametuelekeza, kwa sababu ndoa sio uhawara. Ndoa ni maandiko kutoka kwa Mungu. Akiandika iwe hata kama utaolewa leo utaachika kesho, ilishapita. Sasa jukumu letu sisi kuitunza na kuzilea ndoa zetu. Basi mimi kwa sababu Irene ni mdogo wangu, nimemzidi umri, Dogo Janja pia nimemzidi umri, na nimemwambia kutokana na maneno yanasema kama mimi ninavyosemekana, basi na yeye maneno lazima atakuwa anasema. Kwa hiyo nikaamua kumshauri nikiwa kama dada. Dada rafiki, nikamwambia kaza hapo hapo usiregeze. Kwa sababu mapenzi ni furaha bwana. Kama furaha yangu iko hapa, kwa nini nihangaike? Nikatafute mzee aje kunifia ida za nini mimi sasa? Mimi kwenye harusi nilikuwa nao. Tena nilimwalika Irene, lakini walikuja pamoja. Na hata katika matembezi yetu tunakutana wote wakiwa pamoja. Lakini haimaanishi kwamba watu wakiwa pamoja ndio wanapendana. Tusikariri. Sidhani kama hata bibi zetu na babu zetu walikuwa wanatembea pamoja hivyo jamani. Yaani hivyo ni vitu vingine tu vya ziada, na sidhani kama kila sehemu unapokwenda utakutana na Irene na Dogo Janja. Kila utapokwenda utakutana na Riyama na Leo, au kila unapokwenda utakutana na huyu na huyu. Sio kweli. Hata wenyewe wanandoa ambao si wasanii hawatembei pamoja kila siku. Inategemea, kwa sababu sisi ni wasanii na kazi zetu zinaingiliana, ndio unaweza ukatuona tuko pamoja. Na kingine mimi kwa sababu ni meneja wa Leo na Leo ni meneja wangu, kwa muda mwingi tunakuwa pamoja. Lakini mapenzi ya kumbi kumbi haimaanishi. Wengine wanagandana kama kumbi kumbi, lakini mapicha mapicha tu.